Naamini mazingira yako vizuri, condition wameshakupeni hizi kwamba kama tulivyoahidi basi tutakuwa tuko na nyinyi na hatujaishia hapa, tutaenda mpaka na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anakusalimuni sana. Alitaka yeye awepo hapa, lakini kama mnavyojua kuna kijambo huko Fumba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo hapa, ina maana sasa viongozi wengi wapo kule. Mimi nikasema wacha niendelee huko kwa sababu Jumatatu tuna kijambo chetu. Tukisema na sisi tunaenda kukaa sote pale, mambo haya yanaweza kaja kafaa vipi, yakawa hajenda vizuri. Kwa hiyo yeye yupo kwa niaba na mimi nipo hapa kwa niaba yake. Haya mafunzo ni yake. Hii timu inayotengenezwa hapa ni ya mkuu wa wilaya na wala si ya katibu tawala. Lakini kubwa na kupongezeni tena, na juzi niliwapa masalamu waheshimiwa masheha kwamba mmetuletea watu wa kazi. Yaani mmetuletea watu ambao wana commitment, watu ambao wapo tayari. Hongereni sana waheshimiwa masheha, lakini nakupeni nyinyi vile vile hongereni sana kwa kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunaondosha haya mazagazaga katika wilaya yetu ya Mjini. Tunaendelea tena kukumbushana madawa ya kulevya, rushwa, kuiondosha 100% ni kama ukimwi, kwa sababu pale ulipo ni hatari, lakini tunaweza kupunguza kwa asilimia zote. Kwa hiyo hiyo ndio tunaenda kupigania huko, na tukiondosha kabisa, tukaondosha tukasafisha, hiyo pia ni aula, lakini tunaweza kupambana nayo. Tunaweza kupambana na madawa ya kulevya pamoja na masuala ya rushwa katika nchi yetu. Nafikiri tunaanza kuona sasa hivi rushwa ile kwa asilimia kubwa ilivyopunguzwa, tunaanza kuona mambo yanavyorudi, na ndio hayo wananchi wengi wanazungumza. Tunavunjika moyo kulipa kodi kwa hiari, kwa sababu tunaona at the end wanapiga wachache tu, manake tuseme kwa vijana wanapiga wingi, wanaumia. Lakini haya maendeleo ambayo tunayaona sasa hivi, kuanzia barabara, tukija mashule, tukija masuala ya afya na mambo mengine, yale yote ni ule upigaji umeanza kudhibitiwa. Lakini sasa nguvu kazi hii, Mama Samia juzi anasema hamna ile kusema sasa kwamba vijana ni taifa la kesho, hamna. Watoto ndo taifa la kesho, lakini vijana ni taifa la sasa hivi. Kwa maana hiyo tukiwa tunaanza kupukutika hapa sisi, hao watoto watakuja. Kwa maana hiyo jamani, sisi ndio tutakuwa mfano katika shehia kwenda kupambana haya mambo. Kwa hiyo naamini tutashirikiana, tutaendelea kuweka usiri wa hali ya juu, lakini kubwa zaidi naendelea tena kukushukuruni sana, asanteni sana.
Tayari. Kwa hivyo sisi hatutakiwi moja kwa moja kuacha tu mambo yaende kama yanavyoenda. Ukiona sehemu kuna msingi unachimbwa wa serikali, nenda simama kidogo, uliza uliza, hoji, kwa sababu na wewe ni pati ya serikali, ni kodi ambayo mtu kakatwa ili mambo yaende. Ukiona mpaka unaweza hata ukahoji sasa bwana, kwa sababu kuna tendency ambayo tukiambiwa labda kuna mikutano kwa madiwani, sijui kwa masheha, watu hawaendi, lakini kama mtu ana nafasi aende, at least ajue mambo mengi, and then unaweza ukahoji. Kwenye kuhoji unaweza ukatoka na taarifa genuine ambayo ikasaidia jamii yako husika. Pale kuna miradi ya majimbo inafanyika katika taasisi zetu, nini, majimbo yetu, sheria zetu, hatuijui imeanzia wapi wala imemalizikia wapi. Unaona tu kama shimo limetiwa kifusi hapa mpaka pale, ukienda kuuliza unaambiwa milioni 50. Milioni 50 wewe mwenyewe unataka ujiulize milioni 50, lakini toa taarifa, ndio uzalendo wenyewe.
Dawa maana yake ni kemikali yoyote yenye uwezo wa kubadilisha mfumo au mwenendo wa kibiolojia au kisaikolojia wa tishu au viumbe. Dawa za kulevya zinaeleweka katika njia mbalimbali, inategemea asili na athari zake. Zinaweza kuwa za asili zinazopatikana kutokana na mimea au zinazotengenezwa kwa kuchanganya kemikali za viwandani. Tumepata kuona nini dawa kwa ujumla, lakini kwa nini tunapata ile concept ya dawa za kulevya.
Za dhati kwa kupata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na uzuiaji na kupambana na rushwa, lakini vile vile na madawa ya kulevya, kwani hii ni fursa pekee.
Inayotupa mafunzo ili tukarekebishe jamii, lakini hata kutujenga na sisi wenyewe. Kwa hiyo ni nafasi moja adhimu na ni nafasi si rahisi kila mtu kuipata.